Kila nguo yako nirudishe.
Ile nguo uliniomba, unajua nimebimwa leo nikapatikana niko na kisonono.
Ehe.
Sasa uwaje hiyo nguo unirudishie tu nifae sahi kabla sijakufa tafadhali.
Ehe. Hebu ongea na huyu mwenye simu.
Aya.
Sana.
Hello, mwenye simu.
Mhm.
Unapatiana simu kwa nini? Ulijua nitaitisha ile nguo leo?
Ati simu imepatianwa.
Nipatie nguo yangu. Nataka nguo yangu. Nimebimwa leo niko na kisonono.
Kwani wewe wamtaka nani? Wewe hata mwenye nguo amjua ni nani? Unajua simu uweza kumuona watu wengi. Kwa mwenye nguo amjua ni nani kwa jina lake?
Nguo, mwenye nguo si ile jirani yangu. Si naomba hiyo nguo uende nayo machanga. Hai, Mama Ali sasa, Mama Ali leo unachofanya uruchwe?
Ati jirani yako? Mama nani?
Eh?
Mama Ali.
Kwani we ni mama nani?
Nakwambia simu moja itatumwa na watu wengi ni mtandao. Sasa wewe unampatia hiyo wako nani?
Oh, sasa wataka kusema hii simu yatumiwa watu mingi?
Maana nina mwanangu akiniambia mama nipe simu, sina nitampa. Ni dada yangu, dada sina simu nitampa.
Basi labda dadako basi nkampa hata mimi nguo.
Sasa ndio nakwambia ni nani specific mama Kilele, kwa pengine namjua jirani. Wewe mwenyewe mwanzo uko wapi?
Basi labda Mama Ali. Mimi ile libatia naitwa Mama Ali.
Mama Ali, hii ndio namba Mama Ali.
Si ndio?
Na wewe basi waishi wapi?
Kwani nyinyi iko wapi lakini? Mbona hatuelewani? Mimi iko kwa nyumba.
Tuko Mombasa. Wewe uko Mombasa wewe?
Niko Mombasa Gongwe.
Uko kwa nyumba?
Niko kwa jumba hapa Gongwe.
Hapo penye waishi hapo.
Ha. Wanabo gando kwa bigwa fasi garai.
Wapi kwa viazi karai kwa Mama Kiali?
Habo sasa abana mimi ndo naga habo gando kwa fasi garai. Hiyo M-Pesa ambayo iko na ile manamuge nyauba.
M-Pesa iko na mwanamke nyeupe. Mimi sikuelewi, niambie uko mahali gani labda naweza kukuelewa. Uko mahali gani?
Mimi hapa Kongowea. Hai, Mama Ali.
Kongowea.
Mbona wansumbua lakini wansucha shucha tafadhali.
Jamani. Mimi si Mama Kiali mimi.
Basi mwambie Mama Ali.
Nimwambie ati wataka nguo yako.
Mwambie nataka nguo yangu nimebimwa nko na kisununu nataka kufa kabla sijakufa.
Ah. Sasa hiyo kisonono na nguo ni wapi kwa wapi dada?
Nataka kuifaa sana. Sasa naomba arudishe ndo niweze kuifaa kwa sana.
Sasa akirudisha ndio utapona kisonono.
Nitabona. Ha, gumba umejua.
Ah, unajua unashangaa mimi maana kisonono maradhi. Maradhi na nguo ni wapi kwa wapi? Nguo si tiba.
Kisonono ni maradhi. Mimi nafikiria ni kisu kubwa.
Eh. Niko?
Kisu ile gisu ambayo ni kubwa, kisonono.
Ni maradhi kisonono.
Ay, basi.
Ah, kizungu sina inaitwa bilharzia.
Kisungu itabidi nirudie.
Inaitwa bilharzia kizungu.
Kwa Kisungu.
Kiswahili ni kisonono, magonjwa. Sasa ukisema ushikwa na kisonono wataka nguo, mtu unashangaa kisonono maradhi.
Bole, nilikuwa nasema nimebata kisu ingine kubwa nataka kutumia kwa birthday kisonono, nikate keki nifae hiyo nguo.
Eh.
Yes, lakini asa na mama Mama Ali namjua.
Sasa Mama Kiali unamjua? Hana mtoto mwingine? Hana mtoto mwingine? Hana mtoto.
Hana nafikiri iko mtoto ingine kama bana Abubakar.
Leo uko Kongowea.
Ha, mimi iko Kongowea.
Tena si wrong number dadangu, lakini hebu angalia vizuri hiyo namba yako, sawa?
Haya.
Iangalie tena alafu ndio upige. Iangalie vizuri.
Lakini naangalia, lakini napiga baada ya dakika kidogo. Tafuta yeye mama.
Oh, lakini kisonono basi ni maradhi, sawa?
Haya, asante.
Haya, angalia namba yako vizuri.
Haya, Eid Mubarak.
Ah, yale pia mimi nalifaizini.